Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samson Genya na wiki hii tutakuwa pamoja na mimi kwenye mfululizo wa ibada zetu za Morning Glory. Wiki hii kama kanisa tunataka kuwa na mkazo wa kusaidia kuliona kanisa kama sehemu ambapo faraja, ulinzi na upaji tele vinapatikana. Na hivyo lengo ni kwamba baada ya kuhudhuria au kusikiliza mahubiri na mafundisho haya ya Morning Glory hizi tano za wiki hii, basi uweze kuwa ni mtu ambaye umetiwa moyo na umeamshwa kuweza kuwa mtu ambaye anashiriki shughuli za kanisani. Somo letu la leo lina kichwa cha familia ya faraja. Familia ya faraja. Kama tunavyofahamu kwamba kwenye maisha ya hapa duniani kuna kupata na kukosa, kuna furaha na huzuni, kuna changamoto na kuna raha. Na kuna wakati ambapo inawezekana mtu kama binadamu ambaye upo na unaishi ukapitia mambo fulani fulani ambayo ukawa unaona kabisa kwamba unahitaji mtu wa kukutia moyo, unahitaji kupewa faraja, unahitaji kusikilizwa, unahitaji watu wakuelewe ni nini ambacho unapitia katika heri au shari, katika nyakati za kuwa na wasiwasi, katika nyakati za kukosa uhakika, katika changamoto mbalimbali. Binadamu kama binadamu lazima unakuwa katika wakati fulani ambao unahitaji faraja, unahitaji faraja, unahitaji kutiwa moyo, unahitaji kutiwa nguvu, unahitaji kuambiwa usikate tamaa, uendelee mbele. Na jibu la Mungu la kumsaidia mwanadamu apate faraja ambayo ni ya kweli na ya uhakika ni kupitia kanisa. Kwa hiyo ni katika kanisa ambapo Mungu amekusudia kwamba sisi tuweze kuconnect, tuweze kujenga mahusiano ambayo ni halisi, tuweze kubebeana mizigo, tuweze kuona upendo wa Mungu halisi ukiwa kwenye matendo. Na jibu la Mungu la maswali yote haya ambayo tunayo kwa habari ya namna gani ambavyo unaweza kuendelea katika maisha haya bila kukata tamaa, ukiwa umetiwa moyo, ukiwa umejazwa nguvu ya kuendelea mbele, jibu la Mungu ni kanisa. Kwa sababu hiyo ndo sababu tunasema kanisa ni familia ya faraja. Andiko letu la msingi linatoka katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 10, waraka kwa Waebrania sura ile ya 10. Tunasoma pale mistari mitatu na litakuwa ni andiko letu la msingi kwa siku zote tano, mstari wa 23 hadi ule mstari wa 25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 23 hadi 25, Biblia inasema hivi: na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kufocus zaidi kwenye kasentesi kafupi tu kale kanakosema kwenye mstari wa 24, anaposema tukaangaliane sisi kwa sisi. Tukaangaliane sisi kwa sisi. Kwenye Agano Jipya, maana ya kuanzia mwanzo, ya kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, haya maneno sisi kwa sisi kwa Kigiriki alelon imetajwa mara 100 kwenye mistari 94 tofauti, na katika hiyo mistari takribani 47 hivi ni amri kwa Wakristo kuwa inawaambia nini cha kufanya. Tunaambiwa kwamba tusameheane sisi kwa sisi, tuombeane sisi kwa sisi, tuungame sisi kwa sisi. Hapa tunaambiwa tuangaliane sisi kwa sisi, tupendane, uwaweke wengine kuwa mbele. Lakini anasema mzidi kukutana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi au ninyi kwa ninyi, inatokea karibu mara 100, takribani mara 100 kwenye Agano Jipya. Na hiyo itaonyesha namna gani ambavyo Mungu ameweka focus kubwa sana kwenye maisha haya ya Mkristo kwamba yafanyike kwa umoja, yafanyike kwa umoja, yafanyike kwa maana ya watu kupendana, kwa maana ya watu kuonana. Na nimependa sana neno hilo kwamba muangaliane, tuangaliane sisi kwa sisi. Kwa Kiingereza consider one another. Ni neno ambalo linatuita tuweze kuwaangalia wengine na mahitaji yao na kuwaona jinsi walivyo kama mtu binafsi, kama individual, sio kuwaona kama kundi, lakini kumuona mtu kama mtu binafsi. Biblia inatuambia kwamba tuangaliane sisi kwa sisi. Sasa ni kwa namna gani ambavyo Wakristo tunaweza tukaangaliana sisi kwa sisi ili kwamba kweli tuweze kuishi huu ukweli ya kwamba kanisa ni familia ya faraja?
Tunaweza kuangaliana sisi kwa sisi kwa namna nyingi sana ambazo Biblia imeongea. Kama nilivyosema, kuna zaidi ya mistari 47 ambayo ni amri ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu kuja kwa watu ambao wamemwamini Yesu katika namna ambavyo wanatakiwa kuishi wao kwa wao. Lakini leo tufocus kwenye mambo makubwa manne ambayo yanaweza kumsaidia Mkristo yoyote yule aweze kuona kabisa kwamba kanisa ni familia ya faraja. Jambo la kwanza ni lile ambalo tunalipata kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2, nalo ni kubebeana mizigo. Kubebeana mizigo. Kwa haraka naomba nisome andiko hilo. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 2, Biblia inasema mchukuliane mizigo na kuitimiliza hivyo sheria ya Kristo. Mchukuliane mizigo na kuitimiliza hivyo sheria ya Kristo. Kwa hiyo Paulo anapoandikia Wagalatia, katika miongoni mwa maagizo anayowapatia kutoka kwa Mungu kama neno la Mungu kwao ni kwamba kama Wakristo lazima wawe na uwezo na wawe na utayari wa kuchukuliana mizigo, kwa sababu ndio namna ambavyo tunaweza kulithibitisha pendo la Kristo kwa ndugu zetu. Sasa unaweza kwa namna gani ukachukulia mizigo, au tunaweza kwa namna gani tukachukuliana mizigo kama Wakristo? Kwa kweli hapa kuna mambo makuu matatu. Swala la kwanza kabisa, kwa kweli mpendwa, hamna namna yoyote ambayo watu wanaweza kujua ni mzigo gani ambao unao kama haushiriki. Kwa sababu ili hata niweze kuuliza kwamba imekuwaje ndugu yangu au dada yangu sijakuona muda mrefu, kwa kweli kabisa inabidi kwanza niwe nimekuona. Alafu baada ya kutokuona ndo niweze kusema sijamuona Samson kwa muda fulani. Naomba ngoja nimpigie simu, ngoja niende kumtembelea, ngoja nimtumie message kumjulia hali anaendeleaje. Kwa hiyo kwanza kabisa shiriki. Kwanza kabisa shiriki. Ndio namna ambavyo watu wanaweza wakapata nafasi ya kuchukulia mizigo. Lakini jambo la pili, shirikisha. Kuwa mwazi, kuwa mtu ambaye uko wazi na unaweza kuwashirikisha, hasa wale ambao ni viongozi wetu, hasa katika maeneo au settings za kanisa la nyumbani kwa maana ya Life Center. Kuwa mwazi na uwe huru kuwashirikisha watu ni nini unachopitia. Kwa Kiswahili kuna msemo unasema kwamba usife na tai shingoni. Washirikishe watu kwamba bwana, ninapitia 1 2 3 4. Na baada ya hapo please upokee msaada, kwa sababu kuna kasumba ya watu fulani fulani ambao kwa kweli anaweza akafanya hatua zote akashiriki na akawashirikisha wengine, lakini asiwe tayari kuupokea msaada, kwa sababu inahitaji unyenyekevu kukubali kusaidiwa na wengine. Kwa hiyo tafadhali, unapopewa msaada wa namna yoyote ile, kama ni wa ushauri, kama ni wa kifedha, kama ni wa kukaripiwa, kama ni wa kuonywa, kama ni wa kuambiwa nini cha kufanya, kama ni wa kuombewa, kama ni wa kuambiwa tutaomba pamoja, au kama ni mtu anakuambia naomba tufunge pamoja tuliombee swala lako, uwe Mkristo ambaye unaruhusu wengine washiriki katika kubebea wewe mizigo, kwa sababu hiyo ni amri ya Kristo kwetu. Namna ambavyo kanisa linajithibitisha kwamba ni familia ya faraja ni namna ambayo kanisa lina watu kwa watu, wao kwa wao wanaangaliana na wanaona okay, ndugu yangu fulani anapitia hiki kitu fulani, basi ngoja niende kumsaidia. Tuangaliane sisi kwa sisi, lakini tunapoangaliana na unaona mwenzako anapitia kitu fulani, basi tubebeane mizigo. Kwa namna ya kwanza kabisa ni kubebeana mizigo. Namna ya pili ni nguvu ya mahusiano ya kweli. Nguvu ya mahusiano ya kweli. Sulemani kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10 anaongelea pale umuhimu wa mahusiano. Anasema kwamba wawili ni bora kuliko mmoja. Maana kuna ijara, kuna faida fulani unaipata kwenye kazi anayofanya, na hata kama kuna uzito fulani wa mzigo, basi kama mahusiano ni ya kweli, mtu hata kuacha upitie kile ambacho unakipitia hivyo hivyo. Kwa hiyo niwatie moyo tu, kwa sababu kwenye nyakati za siku hizi ambapo kuna mitandao ya kijamii na kuna uwezekano wa kuwa na Facebook friend ambao unaweza kuwa na marafiki hadi 5,000, ambao kiuhalisia kabisa huwezi kuwa na marafiki 5,000. Mahusiano mengi yako juu juu. Kwa hiyo jibu la Mungu la mahusiano yale ya juu juu, superficial relationships ambazo ziko duniani na zinaendelea kujazwa zaidi na zaidi kupitia social media na mambo kama hayo, jibu la Mungu ni kanisa. Mungu anasema kwamba wakati watu wanahangaika na marafiki wengi, wale ambao wanawaita marafiki ingawaje mahusiano yao ni ya juu juu tu, hayana kina chochote, basi pawepo kanisa. Kanisa ambalo litakuwa ni familia ya faraja. Watu wanaweza kuwa na mahusiano halisi, mahusiano halisi, authentic relationships, sehemu ambapo kweli tutaangaliana sisi kwa sisi na nitamuona ndugu yangu au dada yangu kama mtu, kama binadamu mmoja na sio kama kikundi. Sehemu ambapo kutakuwa na mahusiano ya kweli ya watu ambao kweli wanashirikiana pamoja, wanapendana, wanaonyeshana upendo na mambo kama hayo. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya mahusiano ya halisi.
Kwa sababu hiyo mahusiano halisi yanakupatia nafasi ya uwezo kuwa mwazi, kwa sababu kiukweli kama binadamu hakuna mtu yeyote ambaye anataka afunguke mambo yake mazito yaliyoko moyoni kwa kila mtu. Lakini unapokuwa na mahusiano halisi, mahusiano ambayo yamejengwa vizuri kwenye msingi wa Kristo, inakuruhusu kuwa mtu ambaye unaweza ukafungua moyo wako. Kwa Kiingereza wanasema unakuwa vulnerable, na unaweza ukashare yale ambayo yako ndani ya moyo, yanayokutesa nafsi yako, yanayotesa fahamu zako, yanayotesa moyo wako, mambo mbalimbali ambayo unapitia katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Lakini hiyo ni nguvu ya mahusiano halisi ambayo inaweza kupatikana ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ya pili, kanisa ni familia ya faraja. Sababu ya tatu na namna ya tatu ni faraja ambayo inapatikana katika neno la Mungu. Kitabu cha Warumi sura ile ya 15, Warumi sura ya 15 mstari ule wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Hapa Mtume Paulo alikuwa akiongelea maandiko kwa maana ya kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, alikuwa akirifaa kwenye kile ambacho sisi tunakiita Agano la Kale, lakini anasema hayo mambo ambayo yametanguliwa kuandikwa, maandiko ya Mungu yako kwa ajili ya sababu mbalimbali, lakini miongoni mwa sababu kubwa kabisa ni kwamba maandiko yana faraja. Na kanisa ni sehemu ambayo ni familia ya faraja, kwa sababu ni sehemu ambapo waga tunakuja pamoja kujifunza neno, kujifunza maneno ya Mungu ambayo maandiko kama Biblia inavyotuambia ipo faraja ya maandiko. Kama utakuwa ni Mkristo, unaweza ukathibitisha hili kwamba kuna wakati fulani ulikuwa umebeba kitu fulani kizito ndani ya moyo wako, kuna jambo fulani linakusumbua ofisini, kuna jambo fulani linakusumbua kwenye familia, lakini ulipokuja kanisani kuna neno ukalisikia likainua moyo wako, likakutia nguvu tena, ukasema okay, sitakata tamaa, nitaendelea mbele, sitaishia hapa, nitaendelea hadi mwisho, sitaishia njiani, nitaenda mpaka pale ambapo Mungu amekusudia nini. Lakini ile faraja uliitoa wapi? Ile faraja uliipata kwenye neno la Mungu. Sasa kanisa linatoa hiyo nafasi ya kuja kujifunza neno la Mungu kwa pamoja, kuweza kuyatafakari maneno ya Mungu kwa pamoja kwenye settings mbalimbali, kama mfano ibada za Jumapili au ibada ile ya Ijumaa ya neno na maombi. Ni eneo ambalo kama kanisa linakupatia nafasi ya wewe kuja kupata hiyo faraja ya neno. Sasa unapotaka kujitoa kwenye kanisa, unapotaka kuwa mbali na kanisa, unakosa hiyo faraja ya maandiko. Unaikosa faraja ambayo maandiko yanaweza kukupatia wewe kwenye maisha yako, kwa sababu huwezi kujua nini ambacho Roho Mtakatifu ataongea na wewe inapokuwa umetokea kwenye kujifunza neno pamoja na Wakristo wenzake. Kwa hiyo tunapoambiana asubuhi ya leo kwamba tuangaliane sisi kwa sisi, tuangaliane pia kwa namna hiyo, tukumbushane kwamba jamani, twendeni kanisani ili tuweze kupata lile neno, kwa sababu iko faraja ya maandiko. Na namna ya nne na ambayo itakuwa ni ya mwisho kwa jioni, kwa asubuhi ya leo ni kwamba kuna maombi katika kanisa, kuna maombi na ipo faraja ya kimungu. Maombi na faraja ya kimungu. Wafilipi sura ile ya 4 mstari ambao tumeuzoea na tumeupenda sana kwenye habari za maombi. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wapendwa, kanisa pia linatoa avenue hiyo, linatoa hiyo namna kwamba kanisa linaendelea kuwa familia ya faraja tele, kwa sababu kwenye kanisa kuna nafasi ya watu kuja pamoja ili waweze kuomba pamoja. Iko nguvu pale tunapokutana kuomba pamoja, tunapokutana kuomba kwa wingi wetu, tunapokutana na kuombeana, tunapokutana na kuomba kwa pamoja kwenye setting mbalimbali za kanisa, ikiwemo ile ya Tatu Kavu ambayo inakuja muda sio mrefu, ndani ya wiki moja tu na kidogo, tarehe 1 hadi tarehe 3 Septemba. Ni sehemu ambapo kama kanisa pia tunakuja kwa pamoja. Yes, inaandaliwa na The Bridge, lakini iko wazi kwa ajili ya kanisa zima, watoto, vijana, wanawake, wanaume, wababa, wamama, watu wa rika na namna zote ambao wanakusudia kumtafuta Mungu. Karibuni sana, kwa sababu ipo nguvu ya faraja ya kimungu ambayo inakuwa released, inayoachiliwa kupitia maombi. Usionyeshe upendo, usitoe faraja kama muamala kwamba nipe nikupe, nakupa sasa hivi ili baadaye wewe unipatie. Usichangie watu harusi ili watu wakuchangie wewe. Usiende kwenye misiba ya watu ili watu waje kwenye misiba yako. Wewe jitoe kwa watu, wewe wapende watu, kwa sababu uhakika wa Biblia, kama tu ambavyo Sulemani aliongea kwenye Mithali 11:25, ni kwamba anyweshaye watu na yeye mwenyewe huwa ananyweshwa. Huo ni uhakika wa Biblia.
Usiwe na wasiwasi, God will take care of you. God will bring people. Mungu ataleta watu wa kukutunza wewe, wa kukufariji wewe, lakini cha msingi wewe tenda. Usitende ili utendewe, lakini wewe tenda. Na nne na ya mwisho, mimina faraja kwa wengine, lakini pia waruhusu watu wamimine faraja kwako. Nakumbuka wakati napitia kwenye wakati ule wa msiba, kuna rafiki yangu mmoja wa karibu sana akaniambia sentensi kwamba kumbuka kwamba wewe sio El Shaddai. Yaani wewe Samson sio El Shaddai. Ruhusu watu wakutumikie, ruhusu watu wakupende, ruhusu watu wakuonyeshe faraja, ruhusu watu wakuonyeshe faraja ya kimungu. Na ni jambo la kimungu kabisa. Kwa ninapomaliza, naomba nimalize kwa kusoma andiko hili la Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 3 na wa 4. Paulo anapoandikia Wakorinto anawaambia hivi: na ahimidiwe Mungu, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tulizofarijiwa na Mungu. Mpendwa, kama kuna kutiwa moyo kokote unakokuhitaji, kama iko faraja yoyote, kama iko comfort, kama iko solace yoyote, kama iko encouragement yoyote ambayo wewe unaihitaji, kumbuka yuko Mungu wa faraja yote. Faraja tele, faraja ya kila namna inatoka kwa Mungu. Lakini namna ya Mungu ya kufariji wewe, kama andiko hili linavyosema, ni kupitia watu. Yaani wale watu ambao Mungu alishawafariji, wao wanakufariji wewe. Kwa sababu Mungu anatufariji sisi kwenye dhiki zetu mbalimbali tunazozipitia, kama mstari wa 4 unavyosema kwamba Mungu wa faraja yote aliwafariji kina Paulo katika dhiki zao zote, ili wao kina Paulo pia wapate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo alizowafariji Mungu. Namna ya Mungu ya kutoa faraja ni kupitia watu wake. Na ndio sababu asubuhi ya leo tunasema kwamba kanisa ni familia ya faraja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii nzuri ambayo Bwana tupo kujifunza maneno yako ya uzima. Baba, tunaamini kabisa kwamba katika wiki hii tunapojifunza utatusaidia kuona ni kwa namna gani kanisa ni sehemu nzuri ya sisi kushiriki, ni kwa namna gani faraja yako na ulinzi wako na upaji wako vipo katika kanisa lako. Mungu mtakatifu wa Israeli, Bwana, tupatie nguvu, tusaidie tukayaishi maneno haya sisi wenyewe Bwana, tukawe watu tunaotoa faraja kwa watu wanaopitia dhiki za namna zote kupitia ile faraja ambayo wewe Mungu wetu tayari umeshatupatia. Tukaonane sisi kwa sisi, tukaangaliane sisi kwa sisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa, naomba nikutie moyo. Kwenye screen yako hapo kutakuwa kunapita taarifa mbalimbali za kutoa sadaka. Mtolee Mungu ili uweze kushiriki kazi ya Mungu inayofanyika hapa TAG VCCT. Mungu akubariki sana unapotoa kwa moyo wa ukarimu, sio kwa huzuni wala sio kwa kulazimishwa, kwa sababu Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Mungu akubariki sana na ukawe na wiki njema. Amen.